KTN News, Nairobi.
Tunawatakia kila laheri watahiniwa kwenye mtihani unaoendelea. Huenda Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wakamenyana kotini baada ya Gachagua kubadili nia yake katika kesi iliyokuwa imewasilishwa kuwabandua wawili hawa afisini. Kama anavyoarifu Winfrey Owino, Gachagua sasa amebadilisha wakili wake katika kesi hiyo na kuunga mkono maombi ya kesi hiyo inayotaka kumng'atua afisini Rais Ruto kupitia kwa kura ya maoni.
Ya kubanduliwa ofisini kama naibu rais, Gachagua amebadilisha nia yake katika kesi iliyowasilishwa mbele ya jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita. Hii ni baada ya aliyekuwa naibu rais kuwasilisha kotini ombi la kubadilisha wakili wake, akisema nia yake katika kesi hiyo imebadilika baada ya kuondolewa ofisini. Pamoja na rais, wawili hao walikuwa wakiwakilishwa na wakili Fred Ngatia. Sasa Gachagua amesema atawakilishwa na wakili mwingine katika kesi hiyo. Vilevile Gachagua amebadili msimamo na kusema anakubaliana na ombi la kumng'atua ofisini Rais Ruto kupitia kura ya maoni.
They were both elected. So kufa dereva, kufa makanga.
Hapo awali wakili Ngatia alikuwa ameomba koti kutupilia mbali kesi hiyo kwa madai ya kukosa ushahidi wa kutosha. Kesi hiyo ilifikishwa kotini na wakili Kibe Mungai kwa niaba ya wanaharakati na wakili 14. Kesi hiyo itatajwa Jumanne. Winfrey Owino, KTN News.
Wakati hayo yakiarifiwa, chama tawala cha UDA.